News, Nairobi.
Tuelekea katika masuala ya bomoa bomoa nchini, familia kadhaa zitalala kwenye kibaridi baada ya makazi yao kubomolewa kwa sababu ya ujenzi wa nyumba kwenye mpango wa serikali ama upanuzi wa barabara katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret na Ruiru kaunti ya Kiambu. Wakazi wa mtaa wa Pioneer mjini Eldoret wametimuliwa kwenye makazi yao, na katika kaunti ya Kiambu wakazi wa Ruiru wameandamana kupinga kutimuliwa kwenye makazi yao. Husna Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya wapangaji 800 wa mtaa wa Pioneer katika mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu wametimuliwa kutoka kwa nyumba zao za kaunti ili kupisha uzinduzi wa miradi ya nyumba za bei nafuu. Wakazi wenye ghadhabu waliandamana kwa madai kuwa hawakupewa ilani yoyote ya kuondoka na kwamba kufukuzwa kwa ghafla kutawaletea mateso mengi.
Hii ni Januari, watoto wanarudi shule na nafasi yenye tulikuwa tumepewa imekarimu uchungu. Tulipewa kutoka Januari, Februari na March, na kwa saa hii ni Januari. Hakuna mtu mwenye amejipanga, shule inafunguliwa.
Wakazi wa mtaa huo wakiliangoa kwamba kaunti ya Uasin Gishu haikufuata ahadi walizoziweka.
Watu wapewe hiyo notice na ikuwe notice ya ukweli ya 3 months na iandikwe, sababu hata hakuna barua. Tungepewa hata mabarua, tungekuwa na kitu ya kutoa ya kusema hii barua ilikuwa inasoma tarehe fulani.
Mbali na uvunjwaji wa ghafla kwa nyumba hizo, wakazi hawa wanasema hawajapatiwa hela walizofaa kupewa kuwasaidia katika uhamaji.
Alafu wakasema tutapewa shilingi 10,000 kila mtu, lakini sasa mpaka saa hii hatujaona wale wanahusika.
Na katika kaunti ya Kiambu hali si tofauti. Familia takribani 3,000 mjini Ruiru, mtaa wa Gikumari, wapo katika tishio la kufurushwa katika maboma yao kwa madai vipande vya ardhi hiyo vinamilikiwa na mtu binafsi na si wakazi hao, tukio lililowalazimu wakazi hao kuandamana,
Shamba ziko na mwenyewe? Hapana. Shamba zilipasuliwa 1976. Kwa saa hizi tumeanza kusikia ati ziko na mtu binafsi. Huyu mtu binafsi tunatumana, hata hatupatiwi nini yetu, hatupatiwi venye tunauliza na serikali.
Umetokea juu tuliambiwa title yenye iko Ruiru ni fake, na tukaambiwa tukitaka kujua ukweli tuende Ardhi House. Kwa hivyo kuna title za Ardhi House na za hapa.
Nashinda hata sikukuu hatukukula vizuri, tumedhoofika sana, hata kazi hatufanyi. Kazi tutapata wapi? Mashamba wanachukua yetu.
huku gharama ya maisha zikizidi kupanda kila uchao. Kuondolewa kwa wakazi hawa ni pigo kwao katika maisha na kiuchumi, ikizingatiwa kuwa wanafunzi wanafungua shule juma lijalo. Husna Mohamed Hassan, KTN News.
Jumanne, Rais William Ruto alishambulia vikali idara ya mahakama akidai baadhi